Naam, ndugu yetu wa Agalus TV, karibu na leo tuende tukaone namna gani tunaweza kutatua changamoto mbalimbali katika ufugaji wa kuku. Zipo changamoto nyingi sana, lakini kila changamoto kuna njia ambazo au mbinu mbalimbali ambazo utakaweza kuzitumia ili uweze kuzitatua changamoto hizo. Na leo tumekuletea changamoto kama 10 hivi. Tumejaribu kuangalia kila aina ya changamoto na jinsi gani ya kuweza kuzitatua changamoto hizo.
Unahitaji kuwa mtaalamu na mbobezi katika kilimo na ufugaji? Agalus TV ni suluhisho lako. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote. Asante.
Naam, ndugu yetu, mtaji ni changamoto kubwa katika ufugaji wa kuku. Unaweza kuwa na malengo makubwa sana katika ufugaji wa kuku, lakini changamoto ni mtaji. Sasa zipo njia ambazo za kusaidia wewe kuweza kupata mtaji, na hii ni kwanza, unaweza ukaanza na kuku wa kienyeji, kwa sababu kuku wa kienyeji au kuku wa asili hawatumii mtaji mkubwa sana, tofauti na wale kuku chotara au kuku wa kisasa kabisa, kwa sababu kuku hawa wanatumia gharama kubwa sana katika uendeshaji wao. Kwa hiyo kama hauna mtaji na unatamani kufuga kuku, basi tunakushauri anza na kuku wa asili au kuku wa kienyeji, lakini wakati huo unaendelea kuwa na ndoto au malengo ya kufikia hadi uweze kufuga kuku wa kisasa ambao utakuwa na mtaji mkubwa sana, na utaweza kutengeneza mtaji wako kupitia tu hata hawa kuku hawa wa asili au kuku wa kienyeji. Ndugu yetu, soko linaweza likakukatisha tamaa katika ufugaji wako wa kuku, kwa sababu soko hutegemeana na eneo na eneo. Unaweza ukaambiwa kuku fulani wanalipa sana, lakini jaribu kuchunguza vizuri ni je, aina hiyo ya kuku kwenye eneo linalokuzunguka ni rahisi kuwauza? Kwa sababu unaweza ukawa ukafuga kuku alafu baadaye soko likawa changamoto, na hii ikakurudisha nyuma sana au likakatisha ndoto zako za ufugaji. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukaangalia hilo. Lakini pia jitahidi kuangalia, kwa mfano kuku wa asili au kuku wa kienyeji, mara nyingi soko lake huwa haliwezi kusumbua hata kidogo. Soko linalosumbua ni hawa kuku wa kisasa, hasa hasa kulingana na eneo moja na eneo lingine. Kuna maeneo mengine, hasa maeneo ya mijini, mara nyingi sana kuku hawa chotara au kuku wa kisasa wanatumika kwa kiasi kikubwa sana na wana faida kubwa sana. Lakini kama eneo lako linalokuzunguka basi kuku hawa hawajafika kwa kiasi kikubwa sana au matumizi yake sio makubwa sana, basi we fuga tu au anza na kuku hawa wa asili au kuku wa kienyeji. Ndugu yetu, changamoto nyingine ni changamoto ya magonjwa, na hii ni imewakatisha tamaa wafugaji wengi sana. Mfugaji anakuwa anafuga kuku lakini anashangaa kuku asilimia kubwa sana wanakufa. Sasa unachotaka kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unafuatilia zaidi namna gani ya kuweza kutibu kuku wako, lakini jitahidi basi angalau uwe hata na mawasiliano ya karibu sana na wataalamu wa mifugo. Hii itakusaidia sana katika kutatua changamoto za magonjwa mara kwa mara. Lakini magonjwa ya kuku ni mengi, lakini mengi yanaweza kutambulika kwa haraka sana, ambao yale ni hatari zaidi yanaweza kutambulika kwa haraka sana na kuku anaweza katibiwa. Ipo video zetu mbalimbali tumeweza kuelezea magonjwa mbalimbali katika kuhakikisha kwamba unatatua changamoto ya magonjwa katika kuku wako na jinsi gani kuweza kukinga kuku wako kutokana na magonjwa mbalimbali. Ndugu yetu, bei ya vyakula huwa inakatisha tamaa wafugaji pia. Chakula ni gharama sana kwa sababu kuna kipindi chakula kinakuwa juu zaidi, kuna kipindi kinakuwa chini, lakini kwa asilimia kubwa gharama ya vyakula vinakuwa ni kubwa vile vile. Kwa kama hakutakuwa na mtaji mzuri na wewe unatamani kufuga, hii itakusumbua sana sana. Kwa hiyo jitahidi kufahamu namna gani ya kuweza kuchanganya chakula cha kuku, itakusaidia katika kupunguza gharama. Lakini vile vile jitahidi kufahamu na vyakula gani vya ziada ambavyo vinaweza ukavitumia katika kuhakikisha kwamba gharama ya chakula inaweza ikapungua. Na hii inategemea na kwa mfano matumizi ya mboga mboga au majani, lakini matumizi ya vitu kama azora, matumizi ya vitu kama hydroponic fodder. Vitu vyote hivi vinasaidia katika kupunguza gharama ya chakula. Lakini vile vile na kuna matumizi kama ya kuotesha mbegu na au kuloweka nafaka. Vitu zote hizi mbinu ambazo zinatumika katika kupunguza gharama katika ufugaji wako wa kuku. Sasa changamoto nyingine ndugu yetu ambayo tunakutana nayo sisi kama wafugaji ni changamoto ya wizi. Unaweza ukashangaa kidogo, lakini ndugu yetu, wizi ni changamoto kubwa sana katika ufugaji wa kuku. Unaweza kukuta siku moja unaingia kwenye banda, kuku wako wote wamechukuliwa, na hii itakuletea hasara kubwa sana na inaweza kukuletea ikakurudisha nyuma sana kimaendeleo. Kwa hiyo jitahidi sana kuhakikisha kwamba usisahau kuna wezi.
Wakati unaendelea kutafuta mafanikio yako, kuna watu nyuma ambao wanatafuta njia ya kuweza kupunguza mafanikio yako, lakini na wao vile kutafuta njia ya kuongeza mafanikio yao, na moja hiyo ni ya njia ya wizi. Kwa hiyo hakikisha basi unatengeneza mazingira mazuri kwanza ya usalama katika ufugaji wako wa kuku. Inategemea na eneo lililopo, lakini unaweza kutengeneza wigo, unaweza kutengeneza ukuta au ukatengeneza, unakisha unakuwa karibu sana na kuku wako, kuhakikisha kwamba wizi wa kurudishi nyuma. Changamoto nyingine ndugu yetu ni wanyama wanao zuru kuku. Changamoto hii ni kubwa sana vile vile. Wanyama hawa ni kama vile paka, lakini vile vile panya na wanyama wengine. Wanyama kama hawa wana uwezo mkubwa sana katika kurudisha nyuma uendelezaji wa mradi wako wa kuku. Ndugu yetu, ukiwa na maeneo ambapo mwewe anapita kirahisi sana, anaweza akachukua vifaranga wote. Paka anapita kirahisi sana, anaweza akachukua kuku wako wote. Lakini panya anaweza vile vile akarudisha nyuma katika ukuaji wa vifaranga, na changamoto hii unatakiwa uweze kuhakikisha basi unaitatua, kuhakikisha kwamba unatengeneza mazingira mazuri ya usalama dhidi ya wanyama hawa, kuweka wigo au kuweka ukuta, lakini kuhakikisha kwamba wanyama hawa waingii kwenye eneo la banda lako. Changamoto nyingine ndugu yetu ni eneo la ufugaji. Hapa unaweza ukatamani kufuga lakini eneo lako likawa dogo, na unaweza ukawa na ndoto ya kuwa na kuku wengi sana lakini eneo likawa dogo. Basi unaweza ukatatua changamoto hii basi kwa kutengeneza mabanda ambayo yanaweza kusaidia kuweka kuku wengi katika eneo dogo. Yako mabanda mbalimbali kama vile hata zile cages unaweza ukatumia, kwa sababu zinatumia eneo dogo sana, lakini unaweza ukafuga kuku ambao ni wengi zaidi. Sasa ndugu yetu, tuambie basi wewe changamoto yako ni ipi ambayo inataka kukukatisha tamaa katika ufugaji wako. Wewe tu comment hapo kwa kuandika changamoto yako na jinsi gani sisi tutakusaidia jinsi ya kuweza kuitatua hiyo changamoto na kuweza kuendelea shughuli zako za ufugaji. Kama una ndoto ya kuwa mfugaji, vile vile tuandikie changamoto yako na ambayo unahisi inakukwamisha wewe usiweze kufuga, na sisi tutakupa mbinu ambayo itaweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba unaendelea na zoezi la ufugaji. Sisi kama Agalus TV tunapenda kila mtu mwenye ndoto ya kufuga aweze kufuga, na ndio maana tunamsaidia kwa namna moja au nyingine asije akakata tamaa kabisa na akaacha shughuli hizi.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika Agalus TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.